Ikiwa ni mwendelezo wa stori ya Biamungu Lode kutoka kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu pale mkoani Kigoma, ambapo dogo huyu maarufu kama Founder TZ, jina lake la kisanii, ameweza kutamba sana kupitia mtandao wa TikTok kwa uwezo wake wa kuimba nyimbo mbalimbali za wasanii na vile vile kuonyesha kipaji chake cha muziki. Sasa Biamungu Lode yeye baada ya kupata shavu kutoka kwa meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale, ambapo baada ya kuona uwezo wake wa kazi kufuatia kuweza kuachia ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Nitatokaje, ngoma ambayo imeelezea mambo mengi zaidi kwamba yeye anawaza, ameimba sana kwenye muziki lakini bado hajapata nafasi ya kuweza kutoka. Lakini ngoma hiyo basi imeweza kuelezea ni kwa namna gani Founder TZ atatokaje kwenye mziki wa Bongo Flava, huku akiwa na ndoto zaidi ya kuweza kusaidia familia yake kutokana na maisha ambayo anaishi pale kwa mama yake. Sasa Babu Tale yeye aliweza kutoa ofa kwa dogo huyu na kuweza kuomba kukutanishwa naye na kumpa ofa ya audio moja na video moja kutoka hapo kwenye kampuni ya WCB, na kumwahidi kuwa atakuwa ni miongoni mwa wasanii watakao perform kwenye tamasha la Wasafi Festival mwaka 2023 ambapo litakwenda kuanza tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka huu pale mkoani Mtwara. Sasa Founder TZ baada ya kuweza kupata fursa hiyo kutoka kwa manager wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale, ameweza kualikwa pale jijini Dar es Salaam kutoka Kigoma, na hivi sasa ni kwamba Founder tayari amekwisha anza safari asubuhi ya leo kuelekea Dar es Salaam akiwa na meneja yake Mwanamboka. Sasa Founder yuko njiani hivi sasa na wako kwenye usafiri kuweza kwenda jijini Dar es Salaam ili kuweza kwenda kukutana na meneja Babu Tale. Hii inaweza kuwa ni fursa nzuri zaidi ya milango kufunguka kwa Founder TZ ambaye anatamani sana kufika malengo makubwa kama alivyo msanii Diamond Platnumz ambaye pia naye ameshatoboa kwenye level ya mziki, huku kwenye nyimbo hiyo akiwa ametaja ni kiasi gani anatamani kuwa kama msanii Diamond ama Harmonize, vile vile Alikiba pamoja na Rayvanny. Basi hii ni ZTV. Hivi sasa Founder tayari yuko njiani, na sisi kama ZTV tumekuwa tukikuahidi kwamba ndugu mtazamaji, tutakuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye story hii ya Founder TZ, na chochote ambacho kitajiri safari yake ya Dar atakapofika, basi sisi kama ZTV tutaweza kukupatia taarifa hizi moto moto kabisa. Cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe, kulike video zetu, kukomenti pamoja na kushare.